الشيطان الرجيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلت أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Surat Al-Arafi, leo tunaondoka aya 148. Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Wattakhadha qaumu Musa, wakatengeneza watu wa Musa, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka kwenda kutekeleza ahadi ya Mola wake ambayo aliahidiwa siku 30 akafanye ibada, afunge kwa ajili ya kupokea Taurati, alafu zikaongezwa na 10 zikawa 40. Alipotoka kwenda kutekeleza hiyo ibada ya kufunga kwa siku 40 ili apate Taurati, ikaondoka kaenda kule. Huku nyuma, baada ya kuondoka, watu walitengeneza ndama, sanamu ya ndama. Wattakhadha qaumu Musa, walitengeneza watu wa Musa, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka kwenda kuzungumza na Mola wake kule katika Turi Sainaa, min huliyihim, kutokana na yale mapambo yao ambayo walikuwa wanayo waliyazima, ijilan, wakatengeneza ndama, sanamu ya ndama. Tena ndama huyu lahu khuwarun, akawa ana namlio kama ule wa ndama ambao wanalia. Waisraeli inasemekana walikuwa na harusi kabla ya tukio hili la kukimbia, walikuwa na harusi. Kwa hiyo waliazima mapambo kwa Wakipti kwa ajili ya harusi yao ambayo walikuwa wanayo. Wakaazima dhahabu nyingi tu, fedha. Sasa ilipokuja hii safari, Musa alipokwenda akaambiwa ondoka nao, ikabidi wale wakaondoka pia na yale mapambo ambayo waliyaazima. Walipovuka ile bahari baada ya Firauna kuzamishwa na jeshi lake, ndipo tulipo. Alipozamishwa Firauna, wao walipovuka bahari, tukaona kwamba waliwakuta watu wana sanamu, na wao walikuwa na sanamu ya ndama vile vile wanaabudia. Wakamuomba Musa kwamba na wao awatengezee sanamu kama ile ambayo wenzi wao wana sanamu. Musa aliwakatalia, akamwambia, nyinyi watu wakorofi sana, mnataka mtengenezewe sanamu wakati sasa hivi mmemuona Allah miujiza yake. Hakika hili sanamu ambalo hawa wanalo wanaabudia, hili litaangamia. Basi baada ya mawaidha yale, wale hawakusikia bwana. Musa akaondoka kwenda kutekeleza ahadi ya Mola wake, aende kule Jabal na katika mlima wa Turi kwa ajili ya kupokea maneno kutoka kwa Mola wake. Alipoondoka huku nyuma, kuna bwana mmoja aitwa Samiri, maarufu Samiri, lakini jina lake akiitwa Musa vile vile, Musa Samiri, lakini umaarufu ikawa anajulikana kwa jina la Samiri. Huyu Samiri alikuwa ni kiongozi katika viongozi vile vile, tena ni katika mtu ambaye alikuwa atiiwa, lakini alikuwa ni mtoto wa zinaa anasemekana. Huyu bwana alizaliwa nje ya ndoa. Kwa mujibu wa riwaya zimekuja ya kwamba mama yake baada ya kumzaa Samiri, Musa Samiri, alipozaliwa alimkwenda kumuweka juu ya jabali, akawa analelewa na malaika Jibrilu alayhi salam. Yani huyu Samiri huyu alikuwa analelewa na malaika Jibril alayhi salam. Jibril akawa anakwenda akimnyonyesha Samiri kwa kupitia vidole vyake mwenyewe. Yule mtoto ananyonya dole mle mle, Jibril kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala akawa yule anapitisha maziwa, anapata maziwa Samiri kupitia vidole vyake. Akakuwa katika mazingira hayo. Sasa mpaka alipokuwa mkubwa, akasemekana niko katika malezi. Mmoja kalelewa na Firauna ambaye ni Musa alayhi salam. Nafikiri hili tushalijua kwamba Musa alayhi salam alipozaliwa mama yake aliambiwa amtie kwenye sanduku, halafu sanduku alitie katika mto, Mto ule utalichukua sanduku ulipeleke fukweni kwenye kasri la Firauna, yaakhudhuhu aduu li wa aduu la, achukuliwe na adui wangu na adui wake. Ikawa hivyo. Kwa hiyo akaokotwa akalelewa ndani ya nyumba ya Firauna. Kwa hiyo Musa kalelewa na Firauna, Samiri kalelewa na Jibril. Nani kawa shekhe? Hapa kuna ibra, kuna ibra ambayo haijalishi kwamba sababu we walelewa na nani ndio unakuwa nani. Hapana. Yawezekana mtu akalelewa na shekhe lakini akawa mkorofi, na akalelewa na mtu habithi lakini akawa mtu mzuri sana vile vile. Yawezekana kama ambavyo imewezekana hapa kwamba Musa kalelewa na Firauna, habithi katika habithi, lakini Musa akawa mtu mwema kweli kweli. Samiri kalelewa na malaika Jibril lakini kawa mkorofi, tena mkorofi wa kweli kweli, anawatengezea ndama watu wa Israeli. Baada ya Musa kuondoka, akakusanya yale mapambo ambayo wale wa Israeli walikuwa nayo ya madhahabu na mafedha, akayakusanya, akamwambia leteni, akayayusha, akatengeneza ndama, sanamu la ndama. Sasa inasemekana ya kwamba huyu Samiri wakati analelewa na Musa, na Jibril alayhi salam, alikuwa anamuona Jibril akija. Sasa na ile siku, kwa kuwa ashazoea kumuona, ile siku ambayo Firauna alizamishwa pale katika Red Sea, alipozamishwa pale Jibril salam alipita na farasi wake kapandia, na Jibril farasi wake akipandia hakanyagi eneo, ila akikanyaga hata kama pana majani makavu, basi panaota majani mabichi, yanahuika yale majani, yanakuwa mabichi kabisa. Yani kila anapokanyaga yule farasi wa Jibril alayhi salam, basi panapata uhai. Na hili alikuwa Samiri yeye aona, wenzake waona, lakini yeye kafanywa hivyo kuwa anaona. Sasa kitendo cha Jibril alipopita na farasi wake akawa anakanyaga maeneo yale, farasi wake yanakuwa yanapata uhai, majani yanakuwa mabichi badala ya kuwa makavu. Samiri akenda akachukua ile athari ya yule farasi, athari ya yule farasi wa Jibril salam alipokuwa akikanyaga, akachukua michanga ya pale akayahifadhi, akayatumia katika kutengenezea yule ndama, akachanganya pamoja na zile dhahabu, mapambo ambao watu walikuwa wanayo. Kuna riwaya mbili. Riwaya ya kwanza inasemekana kutokana na huu mchanga aliyouchukua ambao ulikanyagwa na farasi wa Jibril, alipoutumia akachanganya na dhahabu, basi aligeuka ndama kweli. Ilikuwa ni sanamu ya dhahabu, lakini ikawa ni ng'ombe mwenye kiwiliwili na damu kama ng'ombe vile alivyokuwa ndama, kwa sababu ya athari hii ya mchanga ambao uliokanyagwa na farasi wa Jibril alayhi salam. Hiyo riwaya moja inasema hivyo. Riwaya nyingine inasema hapana, hakugeuka kuwa ni ng'ombe wa kweli, bali ilikuwa ni ile ile sanamu ya dhahabu iliyochanganywa na fedha, lakini ilikuwa sanamu hiyo ameitengeneza Samiri kwa ufundi, ufundi ambao alitia vitu pamoja na huo mchanga, ikawa upepo ukivuma unaingia ndani ya ile sanamu kwenye jaufi yake, basi kunatoka sauti kama ya ndama. Sasa alipokuwa analia kama ndama, khuwar, khuwar ni mlio wa ndama, wakafurahi sana Waisraeli, wakaanza kuruka ruka na kufurahi kwamba wamepata Mungu ambaye sasa anatoa sauti, aliyetengezwa na Samiri. Samiri huyu aliporudi Nabii Musa alayhi salam, alilaaniwa pia na Nabii Musa, alimlani Nabii Musa, alimuombea laana. Alipokuja akamuuliza, haya Samiri, ilikuwaje ukafanya hivi? Akasema sijui mimi, sijui kabatu min kabdhati, sijui rasuli kama hivi, tutaona nafikiri mbele inshallah. Akasema kwamba nimetengeneza, lakini pamoja na yote, wakadhalika alka, asema sawalat li nafsi, vile vile nafsi yangu pia ilinipambia niwafanyie hivyo. Nabii Musa akamwambia, idhhabu innaka fil hayati an taqula la misasa, ondoka, sitaki tena kufuatana na wewe. Hakika wewe katika maisha haya dunia utapata laana na uchizi, utakuwa unasema usiniguse, usiniguse. Yaani mtu ambaye atakuwa kazi yake afanya kazi ya kupotosha watu, Tena akawaingiza kwenye upotovu hasa hasa wa shirki, adabu yake ni kutengwa. Kwa hiyo ndio maana Nabii Musa alayhi salam akamuombea laana ya kujitenga, apate maradhi ya kujitenga, yani akapata maradhi ya kwamba yeye hawezi kukaa na binadamu. Akimuona binadamu kule basi anakimbia, usiniguse bwana, usiniguse, akimbia. Hata kama hutaki kumgusa, wapitana yako. Yeye anakuambia usiniguse, usiniguse. Ndiyo laana aliyoombewa na Nabii Musa alayhi salam, antakula la misasa. Kwa hiyo nasema watakhadha qaumu Musa, wakatengeneza watu wa Musa min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka, min huliyihim, kutokana na yale mapambo yao yaliyokuwa nayo ya dhahabu na nini, wakatengeneza ijlan, sanamu ya ndama, jasadan, ambayo ina kiwiliwili, lahu, kiwiliwili hicho khuwaru, kina na mlio wa ndama kabisa, unalia mlio wa ndama. Allah anasema alam yarau, hivi hawaoni, annahu, ya kwamba huyo sanamu yao, yani Mungu wao huyo, la yukallimuhum, hawasemeshi kitu. Kuna Mungu asiyesema? Waabudu, lakini mbona hawasemeshi? Hawaletei wahi wowote, hawalioni hilo kwamba la yukallimuhum, hawasemeshi, wala yahdihim sabila, wala hawaongozi njia ya kupita. Ittakhadhuhu, wamemtengeneza tu wakamwabudu, lakini hana maana yote. Wakanu dhalimina, na wenyewe wakani madhalimu, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hakuna faida ya ndama yule, hawasemeshi wala hawaongozi njia. Watakhadha qauma Musa, wakatengeneza watu wa Musa, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka, ijilan, ndama, lahu khuwaru jasadan, ijilan jasada, wakatengeneza kiwiliwili cha ndama, ijilan jasada, kiwili cha ndama, lahu khuwaru, chenye mlio. Alam yarau, hivi hawaoni, annahu, ya kwamba ndama huyo, la yukallimuhum, hawasemeshi, wala yahdihim sabila, wala hawaongozi katika njia sahihi. Ittakhadhuhu, wamemfanya tu kuwa ni Mungu, hawana dalili yoyote. Wakanu dhalimina, na wakawa ni madhalimu kwa sababu hiyo. Wa wadaa qauma Musa min ba'di dhihabihi, wakatengeneza au wakaweka watu wa Musa baada ya Musa kuondoka, limunajati rabbihi, kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Mola wake, min huliyihim, kutokana na mapambo yao waliokuwa nayo, timthalan ijil, sanamu ya ndama, la ruha fihi, ambayo haina roho, lakini wala hu sautun, ikawa pia inatoa sauti. Haina roho lakini inatoa sauti, kija upepo inatoa sauti. Alam ya'lamu, hivi hawajui, anna hadha alijla, kwamba ndama huyu, la yukallimuhum, hawasemeshi, wala yurshiduhum ila tariqin khairi, wala hawaongozi kwenye njia za kheri, hisiyin au maanawi, si kwenye njia za hisia wala za kimaana, hawawaongozi huko. Wala yajlibu lahum nafa, wala hawaletei manufaa, au yakshifa anhum dharra, au kuwaondoshea tatizo, hafanyi hayo. Ittakhadhuhu maabudan, walimfanya tu kumwabudu. Wakanu dhalimina, na wakawa ni madhalimu. Kwa nini? Lianfusihim, wakawa wamedhulumu nafsi zao, bidhalika, kwa kufanya hivyo. Walamma sukita fi aidihim, walamma sukita, wakati walipoanguka, fi aidihim, kuangukia mikono yao. Hii ni majazi jamani, majazi lazimia, majazi lazimia. Amesema sukita fi aidihim, walipoanguka juu ya mikono yao. Aidihim, kuanguka mikono ni vipi? Kujuta inakusudiwa. Mtu anapojuta kawaida huwa anajuta kwa kung'ata kidole, si ndio? Kwa hiyo ndio sukita fi aidihim, yani walipong'ata mikono yao, maanake walipojuta, walipojua kwamba huku tulikokwenda sipo. Sukita, yani wakajuta, fi aidihim, wakaanza kung'ata mikono yao. Hii inaitwa majazi lazimia, kwamba unapojuta ni lazima kitachofata utang'ata kidole. Ukijuta kama jambo umefanya kosa alafu ukaja ukajishtuka basi lazima utaangukia hapa kwenye kidole chako, utaanguka kwenye mkono wako kung'ata, unajuta. Kwa hiyo wanasema falamma sukita, Wakati walipojuta, sukita, wakaanza kuanguka au wakang'ata, fi aidihim, wakang'ata mikono yao kwa kujuta. Waraau, na walipoona wenye wao wakahakikisha, annahum kad dhallu, ya kwamba wao wamepotea kwa kutengeneza ndama. Qalu, wakasema, la in lam yarhamna rabbuna, kama hakuturehemu Mola wetu, wayaghfir lana, na kutusamehe sisi, lanakunanna min alkhasirina, basi tutakuwa ni wenye kula khasara. Walamma sukita fi aidihim, wakati walipojuta wakang'ata mikono yao, waraau, na wakahisi, annahum, kwamba wao kad dhallu, wamepotea. Qalu, wakasema hivi, la in lam yarhamna rabbuna, kama hatukurehemewa na Mola wetu, wayaghfir lana, na katusamehe makosa yetu, lanakunanna, kwa hakika tutakuwa sisi minal khasirina, wenye kula hasara. Walamma nadimu, walipojuta, watahayaru, na wakapigwa na mshangao, waalimu, na wakajua, annahum kad dhallu, ya kwamba wamepotea, ani sirati almustaqimi, wamepotea nje ya njia iliyonyooka, biitikhadhihim alijla maabudan, kwa kule kujitengezea kwao ndama wakamfanya ni muabudiwa, wakamuabudu ma Allah, wakamuabudu pamoja na Allah. Tadharrau ila Allah, walipolijua hilo wakanyenyekea kwa Allah. Faqalu, wakasema, la in lam yarhamuna rabbuna, kama hakuturehemu Mola wetu, bitawfiqi litaatihi, kwa kutuwafikisha kumtii yeye, wa yaghfir lana ma qaddamna, na kutusamehe tuliyotanguliza, tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamekula hasara dunia yao na akhera yao. Miongoni mwa faida ambazo zipo kwenye aya hizi tulizosoma juzi baadhi yake na hizi, anasema kwanza, ala alabdi, ni wajibu wa mja an yakuna minal mudhhirina lilihsan, ni wajibu wa mja yoyote an yakuna, anawajibikiwa kila mja awe minal mudhhirina, awe ni mwenye kudhihirisha lihsani llahi, ihsani ya Allah aliyofanyiwa aidhihirishe. Kila mja anawajibikiwa adhihirishe lihsani llahi, ihsani ya Allah, wema wa Allah aliyofanyiwa na Allah, wa fadlahu, na fadhila zake Allah alaihi, zilizofadhilishwa yeye. Adhihirishe kwa vipi? Fa inna shukra, kwani hakika shukuru, makurunun bil mazidi, kushukuru kumeambatanishwa na kuzidishiwa neema. Huku nyuma kwamba Allah alisema kumwambia Musa, hakika sisi Musa, inni stafaituka ala nasi birisalati, tumekuchagua wewe kwa kukupa ujumbe wangu, wa bikalami, na kwa kukupa maneno yangu. Kwa hiyo yachukue hayo niliyokupa, wa kun minashakirina, halafu uwe mwenye kushukuru. Kwa hiyo hizi ni neema. Allah baada ya kumpa amemwambia Musa, kamlazimisha kuwa mwenye kushukuru. Kushukuru manake uzidhihirishe neema, na kushukuru manake ni kuuza neema. Ndio Allah Mtume salama anasema Allah apenda kwa mja wake anaponeemeshwa neema, basi aone ile alama, athari ya ile neema, aone athari ya ile neema. Manake uitangaze neema, si kutangaza kupita ukijisifu, mie bwana mtu mzuri nimepewa hichi. Hapana, uitangaze, ina maana kwa kuifanyia mambo mazuri, ili watu waone kwamba ile neema waitumia vizuri. Hiyo ndio ni kushukuru. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja, anatakiwa adhihirishe ihsani ya Allah ambayo amefanyiwa kwa kushukuru, kwani kushukuru kumeambatanishwa na kuzidishiwa neema. Lakini pili, ala alabdi, ni wajibu wa mja al-akhdha bil ahsani fil aqwali wal af'ali. Kila mja anatakiwa al-akhdha, achukue au afuate bil ahsani, afuate kwa yale mambo yaliyokuwa mazuri zaidi katika akwali zake na afali zake, yani atamke maneno yaliyokuwa mazuri zaidi, na kimatendo pia atende matendo mazuri zaidi. Lakini tatu, yajibu talakia shari'ata, inawajibika kuipokea sheria hii ya Kiislamu bihazmin, kwa bidii, wa jiddi, na kwa kujipinda, wa azmi, na kwa azma kubwa, ala taati, kuazimia juu ya kumtii Allah, wa tanfidhi ma warada fiha, na kuyatekeleza yote yaliyokuja kwenye sheria, minasalahi, kutokana na salahi, kufanya wema, walislahi, na kutengeneza jamii, wa man'i alfasadi, na kuzuia usifanye ufisadi, uharibifu, walifsadi, na kuwafisidi watu. Lakini mwisho, ala alabdi, ni wajibu wa mja, idha akhtaa, anapokosea. Mja akitokea akakosea, au kasara fi haki rabbihi, au akafanya mapungufu katika haki ya Mola wake, basi an ya'tarifa, akiri, anatakiwa akiri. Kama hao walipokuja wakagundua kwamba tumepotea, basi wakajuta, wakang'ata mikono yao, wakasema kama Allah hakutusamehe tutakula hasara. Kwa hiyo wanatakiwa kila mmoja akishabaini kwamba kakosea akiri, an ya'tarifa bi'adhimi jazmi, akiri tena kutokana na bi'adhimi aljazmi aljarmi, kutokana na yale makosa makubwa makubwa, akiri kwamba jamani, nimekosea. Alladhi akdam alaihi, yale makosa ambayo alisonga nayo mbele kuyafanya makosa hayo. Wa annahu la malja min Allahi, na kwamba hakuna pa kukimbilia kumkimbia Allah, min ikalati athratihi, kutokana na kutaka kusamehewa mtu makosa yake, ila ukitaka kusamehewa huna pa kukimbilia kupata msamaha illa ilaihi, ila ukimbilie kwake mwenyewe Allah, ndiyo utaupata msamaha wake. Naam. Walamma rajaa Musa, wakati aliporudi Musa sasa, ila qaumihi, kwa watu wake, alirudi ghadhbana asifa, ameghadhibika na anasikitika sana. Yani karudi na hasira, anakahasirika na anasikitika sana. Kwa nini karudi na hasira tu? Alijua Musa kwamba watu wake weshapotea kule kule alikokuweko. Alielezwa na Allah. Maana Allah alimwambia ukimaliza kufunga siku 40 basi njoo nije nikupe kitabu. Musa alipomaliza haraka haraka kaenda. Allah akamuuliza Musa, wama ajalaka an qaumika ya Musa? Musa, lipi limekupa umekuja haraka haraka, umeacha watu wako, ndo kwanza watu wenyewe hawajawa na mwelekeo, umewaacha kule, umefanya haraka kuja huku, kwa nini umefanya haraka Musa? Akasema, Rabbi hum ala athari, wao hawana matatiari, wale bwana wananifuata mie kweli kweli sasa hivi, hawana shaka, wale weshaongoka, yani wananifuata vibaya sana. Wa ajiltu ilaika rabbi, na nimekimbilia kuja hapa kwako Mola wangu, litardha, uli uridhike. Maana kama wewe umeniambia nije alafu mimi nikachelewa, usingeridhika. Kuhusu hawana tatizo. Akaambia una tatizo Musa? Akaambia inna fatanna qaumaka, basi tushawatahini watu wako, wa adallahum Samiri, Samiri ashawapoteza huko. Akasema du, basi hiyo aondoka huko warudi, ana hasira. Kaondoka na hasira huko huko alikotoka. Keshapewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anarudi na ubao wake ambao umeandikwa sheria, anarudi ana hasira asifa, huku akisikitika sana kwamba inakuwaje mnaniaibisha hivi watu, nimekuacheni kwenye muongozo mzuri, leo mnakuja kufanya mambo ya ajabu kiasi kama hichi. Mimi nakwenda kwa Mola wangu najisifia na ulizo sema wale hawana tatizo, kumbe huku mnakubali, mnakuja kufanyiwa maajabu maajabu, mmepotezwa. Anarudi na hasira. Walamma rajaa Musa, wakati aliporudi Musa ila kaumihi, kwa watu wake, ghadhbana, alirudi ameghadhibika, asifa, akiwa anasikitika. Qala, kufika tu akasema, biisama khalaftumuni min ba'di, uongozi mbaya sana mlioufanya baada ya kuondoka mimi. Yaani utumbo mlioufanya ndio uongozi mmeongoza watu hivi nyie viongozi niliokuacheni, kwamba eti mie muda mdogo tu wa kuondoka mmeongoza maongozo haya ya kuwatengezea sanamu. Biisama, yani ni ubaya ulioje, khalaftumuni, wa ule ukaimu wa uongozi wangu mulionikaimu, min ba'di, baada ya mie kuondoka. Aajiltu amra rabbikum, hivi mmeona inachelewa amri ya Mola wenu? Mimi nimekwambia nakwenda kuchukua muongozo, mmeona unachelewa, mkatafuta uongozo wenu mwenyewe mkajiongozea. Aajiltu amra rabbikum, hivi mmeona unachelewa, amri ya Mola wenu inachelewa. Wa alkal alwaha, hasira shekhe ni mtihani. Na Musa jamani, katika binadamu mwenye hasira, Musa alikuwa na mahasira, matempa ya hali ya juu. Musa badala ya kusema hayo, wa alkal alwaha, ule ubao Mbao ambazo ndio zimeandikwa Taurati alikuwa akazichukua, kazirembea huko kwa hasira. Yaani hasira imefanya mpaka kama kwamba asielewe kabeba nini, tupilia mbali kwanza. Katupa ile alwaha, wa akhadha birasi akhihi, akashikilia kichwa cha ndugu yake Haruna, si ndio kamwacha pale kiongozi mkuu. Akhadha birasi akhihi, akakamata kichwa cha ndugu yake, kamata nywele huku kamata ndevu, yajuruhu ilaihi, anakivutia kwake, anakivuta hivi eh? Hapo kuna nini sheikh atakatendeka? Si unajua inayotokea? Kamata nywele, kamata ndevu, vuta hivi, yajuruhu ilaihi. Vijana sema hapo anataka kumweka ndoo, si ndio? Hapo kinachofuata ni ndosha. Kamata nywele, kamata ndevu, unavuta, manake kuna kuja ndoo, si ndio? Unasema kichwa, wanasema wengine. Anataka kumpiga ndugu yake. Na Musa na Haruna, tuelewe kwamba Haruna ni mkubwa kuliko Musa. Haruna ni mkubwa kuliko Musa. Kwamba wewe Haruna, nimekuacha uongoze hii jamii, unafanya utumbo kama huu, mimi nimeondoka, nyinyi ndo mnaharibu. Wakati nimeliacha jahazi laendelea laogelea vizuri, wewe kama kiongozi niliyokuacha ndio unaharibu. Akaona wa kuadhibu ni huyu, kwa sababu ndio dereva huyu. Alkal alwaha, zile mbao akazirembelea kule. Wa akhadha birasi akhihi, akakamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilaihi, anakivuta kwake yeye upande wake aliko, anataka kumpiga kichwa. Haruna pamoja na ukubwa alikuwa anajua kwamba Musa yuko sahihi kwa analolifanya, hajafanya vurugu, kwa sababu anajua kwamba watu wamepotea, ingawa Musa nani Harun hahusiki na huu upotevu. Maanake Haruna alijitahidi na aliwakataza sana, lakini hawakumtii. Wanamwambia we bwana, hapana bwana, we Musa wajua nini? Ya Harun wajua nini? Lan nabra ala akifina, hapa sisi hatuachi kufanya hili. We unsoma nini bwana, huna ujualo. Hata yarji lana Musa, mpaka arudi shekhe wetu Musa hapa atuambie, sio wewe. Wewe utatuambia nini bwana? We ni kama sisi tu. Alijitahidi mwisho wa kujitahidi, lakini akashindwa. Mwisho alitaka kumpigilia mbali, akasema basi sijanipiga bwana, kabidi akatulia, akawachia. Sasa Musa kaja kukuta balaa ile, anamuadhibu ndugu yake, maana anamdhalilisha kaka yake. Ni hii ni idhlali, anamdhalilisha, kumkamata mbele za watu hao, kichwa, nywele na ndevu unamvuta hivi. Na Haruna ni mkubwa kuliko Musa, lakini Haruna hakufanya rafu kwamba we bwana usinifanye ujinga, naye akaleta mashambulio. Hapana, karidhia, anavutwa manywele na mandevu na ndugu yake, kwa sababu anajua Musa nani Harun ya kwamba Musa yuko sahihi kufanya hivi, kwa sababu lililofanyika ni upumbavu tena mkubwa, ingawa yeye juhudi yake katumia, lakini kashindwa. Kwamba wewe wawaelekeza watu katika kheri, unawaongoza watu katika kheri, umewaachia jahazi, jahazi ushawatwekea na upepo ushajaa vizuri, ishatweka, sijui ndo mnaita inaenda wapi, sijui imekamata vizuri, atokea mtu aharibu. Huyu anastahili kuadhibiwa. Ndio maana Musa akamkamata ndugu yake. Tufahamiane, ila ndugu wenyewe ilikuwa hahusiki na huo msiba, maana kajitahidi kuongoza kwa nguvu zake alizoachiwa, lakini wamembisha. Sababu nini ya kumbisha? Wanadharau shekhe, ni mtihani eh? Mtihani tena ni mtihani. Hakuna kitu kibaya kuliko dharau, na watu wanakuwa hawajui kwamba maskini wanadharau yule mkubwa wao zaidi. Kwa mfano, Musa kawaongoza wale toka walikotoka, yeye ndiyo kiongozi mkubwa. Musa wanamheshimu sana na wanamuogopa sana na wanajua kwamba Musa ni mtu na elimu, hilo wanalikiri. Lakini sasa Musa yeye katika wale wafuasi wake, Haruni amjua kwamba ni katika wanafunzi wake nambari moja ambao kawazidi wote. Tunaelewana sijui? Sasa Musa anaondoka, anamkabidhi Haruni majukumu, anaambia tunakukabidhi wewe nafasi yangu, shika wewe, waongoze hawa. Sasa wale walioachiwa mwalimu waongoze walipaswa wamuheshimu kama vile ambavyo wamuheshimu yule Musa.
Lakini kawaida kuna kuwa na dharau. Huyu ajua nini? Huyu si kama sisi, si mwanafunzi tu kama sisi. Na haya hata sisi twafanya jamani. Yawezekana yakatokea sana kwamba kuna mwalimu asomesha watu wakaja sana, lakini siku mwalimu hayupo akakaa mwanafunzi asomesha, masomo ni yale yale, watu wakaona kuna nini, na wasende. Unapofanya hivi umemdharau yule mwalimu, kwa sababu mwalimu wako kamchagua yule kwamba keshamuona afaa. Sasa wewe ukidharau, manake umemdharau yule mwalimu wako. Ndio hawa na wao walimdharau Harun, kumuona hafai, ni mwanafunzi kama wao tu, usituongoze, hufai kutuongoza wala hatukusikilizi sisi, hatuachi haya hata yarja ilaina Musa, mpaka arudi Musa hapa. Haya na sisi tunakuwa tunayo tena katika kila maeneo, haya yapo. Hili halitakiwi. Ukimkubali shekhe wako, kama kweli wamkubali ni shekhe wako, basi yule ambaye anakuchagulia mimi naondoka na kuachieni huyu akuongozeni, basi kama yeye kamkubali na nyie mumkubali, kama mnavyomkubalia naye mumkubali, kwa sababu kaekwa na yeye. Mkimdharau maanake hamkumdharau yeye peke yake, mwamdharau na yule shekhe vile vile aliyemuweka yule, kwamba umetuwekea shida tu, hii jitu gani umeweka hapa. Kwa hiyo kilichowafanya Waisraeli wamkatae Haruna ni kwa sababu ya dharau yao waliomdharau, kwa kumuona hafai wao kuwaongoza wala hafai kuwakataza jambo, na kwa kutukataza wala situkatazike, aje atukataze Musa, si weye. Kwa itakuwa balaa kwamba mpaka siku zote aje fulani hakifa, kwa maana hamkataziki tena, mtakuwa mpaka aje fulani, hata yarja ilaina Musa. Hakurudi, manake twaendelea hivyo hivyo. Walamma raja Musa ila qaumihi, wakati aliporejea Musa kwa watu wake, ghadhbana asifa, akiwa ameghadhibika, akiwa anasikitika sana. Maana anasikitika, ona jamani, yani bidii yote, juhudi yote ambayo mimi naifanya, nimekuficheni pahala pazuri, mnakuja kuniharibia hivi. Qala, akasema Musa, bisama, ubaya ulioje, khalaftumuni, ule ukhalifa wenu mlioni khalifu ya mimi, mimbadi, baada ya mie kuondoka. Yani khalaftumuni, yani ule uongozi wenu, mimbadi, mliongoza baada ya mie kuondoka. Ina maana mmeongoza hivi kwa kutengeneza ndama, jahazi mwalipeleka huko. Aajiltum amra rabbikum, hivi mmeona inachelewa amri ya Mola wenu? Maana mimi ndio nimekwenda kuchukua amri kule, mmeona zachelewa mkatengeneza za kwenu. Wa alkal alwaha, akamwambia subirini basi nikuonyesheni. Akatupilia mbali vile vibao vya maamrisho. Wa akhadha bi ra'si akhihi, akashika kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilaihi, anakiburura upande wake. Kala Haruni akasema, bna umma, mtoto wa mamangu we. Kamtaja mama, maana mama ndiyo mwenye huruma, au sio? Yabna ummi, mtoto wa mama yangu. Hakumwambia ndugu yangu, yani mtoto wa mama yangu, anakusudia ndugu yangu we. Innal qauma, yuko kwenye 18. Hayo maneno yasema yuko kwenye 18 ya Musa, yuko hapa. Yabna umma, mtoto wa mama yangu. Innal qauma, hakika hawa watu, istadhafuni, walinidhalilisha mie, waliniona mie dhaifu, sifai kuwaongoza tena. Wakadu yaktulunani, walikaribia kuniua mimi. Fala tushmitu bi alada, usiwape kicheko kwa ajili yangu mimi maadui zetu. Hapa maadui hili ndio walitakalo, watuone sisi twakamatana hivi, wao furaha za unawaona sasa na wao. Hichi maadui wanakuwa ndio wanakisubiria, wakiona sisi Musa mie na wewe sio tuko pamoja, mtu na mwalimu wake, mtu na ndugu yake, twenda kwenye dawa vizuri, halafu kila siku tumeshikamana dhidi yao, wanatukuta mie na wewe twavutana. Sasa hivyo watu wacheka. Usiwape kicheko jamani, maadui zetu Musa, usiwape kicheko jamani. Hatusomi hichi kisa Ukakichukulia kama ni kisa cha sungura na fisi na babu zimwi. Tupo kwamba ndio impita ishapita, alikuweko sungura na babu zimwi, ishapita. Ni kisa kilichopo na sisi tukiingize kwenye mazingira yetu, tunayo na sisi kama haya, na kama hatuna yatuweza kututokea kama haya. Kwa hiyo tuyaingize na sisi kwenye maisha yetu na mazingira yetu, kwamba Waislamu wanapotokea na gurudumu lao la harakati fulani, wahakikishe kwamba lazima wana maadui, na maadui hawaridhiki kukuoneni nyie mmekaa vizuri mwaendeleza harakati, hilo hawaridhiki. Wakiona nyie mwagombana, wao ndiyo furaha yao. Hii inaitwa ashamata. Kiarabu anaita nini? Ashamata. Ashamata ni kumuombea balaa yule usiyempenda. Yaani ukiwa mtu humpendi, ukisikia fulani kapigwa, nani unasema fulani kapigwa, unasema ada, yani wafurahi, ada, unafurahia. Hii ndio inaitwa shamata. Kwa hiyo Harun amwambia Musa, la tushmitu bia, usiwape vicheko kwa sababu yangu mimi, la aadaa, maadui zetu. Hivi watucheka. Kwa hiyo na Waislamu popote walipo wajue kwamba wanapofanya harakati zao, wakiona wenda vizuri, wahakikishe kwamba wasione watu wafurahia hiyo jahazi kutweka hivyo, kama ambavyo hawakufurahia kuiona jahazi ya Musa inatweka vizuri. Musa kaiongoza, kaitoa kwenye milango ya majabali mpaka kafika kwenye mkondo mzuri, hauna majabali tena, ni kuongoza sukani, kaiweka sawa. Amwambie Haruna, wewe shika sukani, endeleza mbele. Watu wanaliona jahazi mashallah linakata mawimbi vizuri, sema hapana, haiwezekani. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini lile liende ya yetu yasiende? Manake mkija wenyewe mnakwenda, wenzenu hawaendi. Wenzenu kila siku haweshi magomvi, wenzenu kila siku haweshi fitina. Kwa hiyo na wao wapendana nyinyi muwe na fitina kama za kwao. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, wakiona sasa nyinyi mwavurugana, wao watafurahi. Na waona sasa, namuona Musa na ndugu yake sasa, unaona fulani sasa, unaona si unawaona na furaha kwao. Haruni anamwambia la tushmitu bi al-a'da, usiwapatie kicheko kwa ajili yangu mimi maadui. Mimi hao sijawaachia Musa, nimewakataza sana, lakini istadhafuni, wameniona mimi ni dhaifu, ni mnyonge wa Mungu, dhaifu, siwezi kuwaongoza wao wala siwezi kuwakataza wao wakakatazika. Ndicho kilichotokea Musa, wewe haujui, hukuwepo. Tena wakadu yaktulunani, niliposhikilia kuwakataza walikaribia kuniua hawa. Fala tashmitu bi al-a'daa, usiwape kicheko kwa sababu yangu mimi maadui. Wala tajalni, wala usiniingize ma'al qaumi dhalimina, pamoja na watu madhaifu, kwamba na wewe ndio wao mmeabudu pamoja, mmeshirikiana. Mimi sikuwa pamoja na wao, wamefanya, mimi siridhiki na hilo walokuwa nalo, wamejifanyia tu. Sawa jamaa. Walamma aada Musa min munajati rabbih, aliporudi Musa kuzungumza na Mola wake, ila qaumihi, kurudi kwa watu wake, mumtathilan alaihim, mumtalia alaihim, karudi hali ya kuwa mumtali alaihi, amejazwa kutokana na wao ghadhba, amejazwa hasira wa huzuna, na huzuni nyingi sana, kwamba jamani, inakuwaje? Lam alipata ghasabu na huzuni, lamma wajadahum alaihi au lima wajadahum alaihi, pale alipowakuta wao min ibadati al-ijli, kwamba waabudia ndama. Kala, akawaambia jamani, biisatil hala, hii hali ni mbaya sana, allati khalaftumuni, ambayo mulioniongozea mimi. Khalaftumuni, yani mulionikalia ukhalifa, ukaimu wangu mliouweka nyinyi, ni mbaya sana hali hii. Ya qaumi, enyi watu wangu, biha baada dhihabi, hali hiyo ni mbaya sana mlioifanya, uongozi huo mlivyoongozana baada ya mie kuwa sipo. Yani mmetumia opportunity ya mie kuwa sipo mkafanya mliofanya. Baada dhihabi ankum, baada ya mimi kuondoka na nyinyi nikawa sipo na pamoja na nyinyi.
Lima tuadihi, asema ni mabaya sana kwa sababu lima tuadihi, kwa sababu ya yale yanayopelekewa na uongozi wenu. Mumeongoza uongozi ambao unapelekea minal hilaki, uongozi wenu mliokwenda nao unapelekea kwenye maangamizi. Mmewaongoza watu uongozi ambao unawapelekea watu kwenye maangamizi, wa shakaa, na kwenye uovu. Amalaltu min intidhari, hivi munchoka kunisubiri? Mshachoka, muda unkuwa mwingi, mkaona harudi tu bwana, sisi tujitengenezee wenyewe utaratibu tufanye. Amalaltum, mmechoka min intidhari, kunisubiri. Faaqadtum faqadimtum, sawa eh? Sio faaqadtum, mmechoka kunisubiri. Musa akarembea vile vibao, na inasemekana alivirembea sasa vikavunjika vile kwa hasira, na ndio kuna sheria mle alipewa na Allah, tupilia mbali kwanza, sema kwanza wewe kaa pembeni kwanza nishughulikie hawa jamaa. Lakini baadaye inasemekana ikabidi afanye tena ibada, Mwenyezi Mungu akavijalia vimbao zile zikajiunga pamoja, akaendelea kama kawaida. Warama alalwaha min shiddati ma asabahu, akarembea vile vibao ambavyo kutokana na wingi wa kile kilichomsibu, min alghadhabi, kutokana na ghadhabu, walhuzni, na huzuni. Wa amsaka birasi akhihi, akakishikilia kichwa cha ndugu yake Harun, wa lihiyatihi, na ndevu zake kashika, yashubuhu ilaihi, anakiburura upande wake. Kwa nini? Libaqaihi ma'ahum, kwa sababu ya kwamba Haruni, kwa nini uliendelea kubakia nao wewe na ibada hii wanafanya na wewe ukawa nao? Wa adami taghyirihi, na kwamba kwa nini Haruni hakugeuza ule uovu. Lamma raahum alayhi, pale alipowaona wanafanya vile, min ibadati al-ijli, ya kuabudia ndama. Qala Harun, Haruni akasema mu'tadhiran ila Musa, akiwa anatoa udhuru kwa ndugu yake Musa, musta'tifan iyahu, akimuomba amfurumie yeye. Kamwambia ibna ummi, e mtoto wa mama yangu uliozaliwa na mama yangu, tuntoka mama mmoja mimi na wewe hivyo. Innal qauma, hakika hawa watu, hasabuni dhaifa, walinihesabu mimi kwamba mimi ni dhaifu tu basi, ndivyo wahesabu zao kwangu. Pamoja na kwamba wewe umeniona nafaa kuwaongoza ukaniachia niongoze, lakini wao hasabuni dhaifa, walinihesabu mimi kwamba ni mtu dhaifu. Fastadhalluni, kwa hiyo wakanidhalilisha. Wa aushaku, na walikaribia, an yaktuluni, kuniua. Kwa hiyo fala tuaqibni, usiniadhibu Musa, biuqubatin, kwa adabu ambayo tasurru adai, itawafurahisha maadui zangu. Usiniadhibu adhabu ambayo maadui watafurahia. Usiniadhibu kwa kama kuna nyingine niadhibu, lakini sio watu wote waona tunabururana hivi bwana, watu wazima bwana. Wala tusayiruni, wala usinifanye mimi bisababi ghadhbika, kwa sababu ya hasira zako, alayya, ulivyonikasirikia mimi, fi idadi dhalimina, usiniingize katika idadi ya wale madhalimu, na mimi nimo. Mie simo katika hao, mimi siko pamoja na wao, simo katika, usinihesabu hivyo. Min alqaumi, katika hawa watu simo kabisa. Bisababi ibadatihim ghairullahi, kwa sababu ya kuabudu kwao asiyekuwa Allah. Mimi usinihesabu katika hao, kwamba labda ukaja umekuja ndo wanivuruga hivi wanipiga, sasa waona kwamba na wewe ni katika hao wao tu. Mimi siko katika wao, mimi sikukubali hayo, wamenidhoofisha tu, wakaniona sifai kuwakataza basi. Sawa jamani. Musa kala akajua kwamba kweli maskini, kumbe alikuwa anataka kumuonea tu yule Harun, si yeye hana kosa katika lile, kajitahidi mwisho wa uwezo wake. Na Allah anasema la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha, hailazimishi nafsi ila kwa uwezo wake. Ukishajitahidi kuwaongoza watu, lakini watu wenyewe fika pahala tena hawaelekei, basi utafanyaje? Maadhiratu min rabbikum, unatoa udhuru kwa Mola wako, basi Rabbi, niliwaongoza mimi hao, lakini hawakutaka wenye wao. Nilijitahidi mwisho nilivyojitahidi, Allah wajua mwenyewe, na nakuomba niletee video yangu ya maisha yangu na hawa. Utaletewa kwamba kweli umejitahidi, lakini wenyewe hawakutaka. Kwa hiyo Musa baada ya Haruna kutoa udhuru huu kwa ndugu yake, akagundua kwamba da, ni kweli Ilibidi kala Musa aseme rabbi ighfirli, Mola wangu kwanza nisamehe mimi kwa kosa nililolifanya la kumwadhibu huyu na kumdhalilisha bure kwenye kosa ambalo maskini yeye hahusiki, nisamehe kwanza. Wali akhi, lakini pia nisamsamehe na ndugu yangu, kwa maana na Harun, msamehe naye makosa yake. Na hapa jamani, tuwafundishwa pia adabu ya kuomba, eh? Unapoomba kwanza shekhe, ndio ile ya muandazi, eh? Muandazi wa sasa si wa zamani. Dua unapoomba unageuka muandazi wa sasa, si wa zamani. Waandazi wa zamani walikuwa wao ukiingia kwenye uandazi basi maana yake kwanza walioalikwa ndio wapate kula, hakikubakia nyie basi, si ndio? Sema sie waandazi, yani mradi tusipate aibu. Na kuwa kwanza wanaozingatiwa kwanza ni nani? Wale waalikwa. Waandazi wa sasa hapana, kinyume chake, wao ndio mwanzo. Kabla haja wanakwambia bwana, wekeni tano kabisa, sahani tano zetu sisi za waandazi zinaanza kupenguliwa kabisa za waandazi, na kama hazikutosha huko shauri yenu. Si ndio? Sasa dua tunatakiwa tuombe kama vile waandazi wa leo, utenge kabisa tano za kwako, halafu ndio uelekee kwengine. Musa kajiombea yeye kwanza, halafu ndio nani? Ndugu yake. Rabbi ghufirli, nisamehe mie kwanza, kwanza mie, halafu wali akhi, halafu na ndugu yangu samehe. Tuko pamoja? Hivi ndio uombaji ulivyo. Hata kama wamuomba binadamu, jamani, adabu ya kuomba imbo hiko hivi. Kuna mtu kakosea, wewe unakwenda kumuombea nini? Msamaha. Ukifika omba samahani wewe, shekhe, nisamehe mimi, alafu msamehe na huyu. Si ndio adabu ya kuomba? Mtoto kakosea, mtoto wako kamkosea mtu, unakwenda kamkosea mzee mwingine, unamwambia mzee, nakuomba nisamehe mie, halafu msamehe na kijana wangu. Kwanza unaomba radhi wewe, halafu wamuombea radhi. Kwa hiyo Musa kajiombea radhi yeye kwanza, halafu amuombea radhi na ndugu yake. Ghufirli, nisamehe mimi kwanza ya Rabbi, maana nitaka nikuombe kumuombea ndugu yangu, lakini kabla sijamuombea kwanza nisamehe mimi kwa ukuku kuomba kwangu, maana yawezekana na kuomba jambo ambalo pengine nakukera. Maana kuna makero mengine shekhe, mtu akerwa, ukenda ukimuomba samahani pia na wewe unakushika na huo msiba na pia unakera tena. Pengine ilikuwa wewe anakujua ni mtu mzuri sana, akaanza kukuona kuanza kwa hufai, eti kwa sababu unkwenda muombea mtu kwake ambaye yeye kwake keshamtoa katika imani yake. Basi unamwambia nisamehe mie kwanza, kwa sababu najua pengine naweza nikakukera katika hili, nisamehe mimi, halafu msamehe, naomba msamehe na huyo. Rabbi ghufirli, Mola wangu nisamehe mimi, wali akhi, halafu msamehe na ndugu yangu Haruna. Wa adkhilna fi rahmatika, na utuingize katika rehema zako. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa kurehemu. Fadaa Musa, akaomba dua Musa rabbahu, kumwomba Mola wake, ya Rabbi, e Mola wangu, ighfir li, nisamehe mimi, wali akhi Harun, na msamehe ndugu yangu Harun. Wa adkhilna fi rahmatika, utuingize katika rehema zako. Waj'alha, na jaalia rehema hizo, tuhitu bina, zituzunguruke kila upande sisi, min kulli janibi, kila upande rehema zako twazihitaji, maana tuna balaa kubwa, tuna mtihani mkubwa. Kuongoza si maskhara. Ndio kama hivyo shekhe, waongoza watu, unawaweka pahala pazuri, ukija ushapinda, yaani muda mdogo tu ushapinda, uje upindue, mara tayari vurugu. Shekhe, unahitaji umiminiwe rehema kila upande. Sasa Harun, Musa anaambia na utupe rehema zako zitufunike mbele, nyuma, kulia, kushoto. Kama hatukupata rehema shekhe, mtihani, mtihani, huwezi kuongoza jahazi katika kupeleka dawa mbele. Zituzunguruke, tuhitu bina, yani rehema zituzunguruke sisi, min kulli janibi, katika kila upande. Wa anta ya rabbana, na wewe e Mola wetu, arham bina, wewe ni mrehemevu kwetu, min kulli rahimi, katika kila wenye kuturehemu wewe basi ndio mwenye kuturehemu, kutuhurumia vizuri sana. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika wale waliofanya ndama wakaabudia. Innal ladhina, Hakika wale ambao takhadhu lijla, waliotengeneza ndama, sayanaluhum ghadabu min rabbihim, watapata ghadhabu zitokazo kwa Mola wao. Sayanaluhum, future, eh? Watapata ghadhabu min rabbihim, ghadhabu kutoka kwa Mola wao, wadhilla, na udhalili tena, fil hayati dunia, utaanzia hapa duniani udhalili huo. Wakadhalika najzi almuftarina, hivi hivi ndivyo tuwalipavo wazushi wenye kuzua mambo kama walivyozua hawa, wakazua Mungu, wakatafuta Mungu wakamzua ambaye si Mungu, basi wazushi wote tuwalipa hivi hivi, tunawalipa ghadhabu, tunawaghadhibikia, halafu wanapata unyonge duniani. Jamani, tuwe makini katika haya. Narudia kusema huu ni muongozo, utuongoze na sisi, tujifunze na sisi kwamba watu wanapotengeneza harakati, harakati yenyewe jamani ya kwenda kwa Allah, si harakati ya mambo ya mengine, halafu ikaenda vizuri, akatokea mle mtu akasababisha ile harakati ikafanyaje, ikenda sivyo. Hawa dunia kwanza wataghadhabikiwa na Allah, isitoshe atapata udhalili duniani mtu kama huyo. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye harakati tuwe makini, kila mmoja atakiwa ajichunge sana, achunge mwili wake, achunge masikio yake, achunge macho yake, achunge kinywa chake, achunge kila kitu, vitendo vyake pia achunge, asije akafanya kitendo ikasababisha ile harakati badala ya kuwa inanyooka ikawa sani yenye kupinda, ikawa kwa kitendo chake yeye ndiyo sababu ya harakati kutokwenda mbele. Utakuja kupata ghadhabu za Allah, utakuja kudhalilika duniani, na ukidhalilika duniani manake si duniani tu, na akhera itakuwa. Allah atuhifadhi. Tuchunge sana vitendo vyetu, tuchunge mpaka maneno yetu, usije ukatamka hata maneno ambayo unahisi maneno haya yanaweza yakasababisha harakati kutokwenda mbele. Na wewe usije ukafanya tendo lolote lile ambalo linaweza kusababisha harakati kutikisika. Unaweza ukaona wewe jambo dogo ukaona kama lakini ni kubwa, ghadhabu za Mungu. Maana Mtume vile vile anafurahi sana pale anapoona jamii au Waislamu au waja wake wameelekea kwenye njia nzuri ya kwenda kwake. Hapo Allah anafurahi sana, anakuwa yuko radhi na Mtume yuko radhi sana. Na ndiyo maana Mtume salama hata pale kipindi ya umwa maradhi ya kufa hawezi tena hata kuja kuswali, basi saa nyingine achungulia dirishani, watu msikitini awachungulia hivi, aangalia, je, vipi, uenda vizuri au wanavurugana huko au wanavuruga vuruga? Anaona sala ndio sema alhamdulillah kwamba jahazi nimelielekeza na rubani sijui na nahodha niliyempa enda nalo vizuri, na abiria waliomo pia wamekaa wamepanda vizuri jahazi, wametulia vizuri, safari inakwenda. Ukiharibu, Allah sasa hapendi tena. Kama hapendi, manake atahamaki. Akihamaki ndio hizo ghadhabu, na ukighadhibikiwa na Allah ndio unadhalilika duniani na akhera. Kwa anasema innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika ya wale waliotengeneza ndama, sayanaluhum ghadabu min rabbihim, watapata ghadhabu, kughadhibikiwa na Mola wao, wadhilla, na unyonge, udhalili, fil hayati dunia, wataanza kudhalilika hapa duniani. Wakadhalika, na kama tulivyowafanya hawa, Najizil muftarina, ndivyo tunavyowalipa na tutakavyowalipa kila atakayekuwa mzushi kuzua jambo. Watu wanakwenda safari nzuri, akaleta jambo, akazua jambo likasababisha tafarani, harakati ikawa sasa haiendi vizuri, watu wanafurahi kwa sababu watu sasa wanavurugana. Huyu atalipwa hivyo, si aliyofanya ndama tu tupo, eh? Anasema na mwingine yoyote kama ambao wametengeneza ndama kwenye harakati ambayo ishanyooka vizuri, wakenda wakaharibu juhudi ya Musa, wakaiharibu aliyoifanya, basi na kila ambaye ataharibu juhudi, najizil muftarin, tutawalipa hivyo hivyo na wao. Sasa tusije tukawa mimi au ukawa wewe. Walladhina amilu sayiati, na wale waliofanya maovu ya kuabudia ndama, thumma tabu, kisha wakatubia. Tuliwaona kule nyuma waliosema da, wakaanza kung'ata mikono yao wakajuta, wakasema kama hakuturehemu Allah tutakuwa wenye kula hasara. Kwa hiyo anasema alladhina amilu sayiati, wale waliofanya mabaya. Tusikae akili zetu kule tu kwa Waisraeli, tukize kule halafu tulete na kwetu. Ikiwa na sisi mathalan tumefanya mambo kama hayo kwenye jahazi ambazo twaongoza, na watu pengine walitokezea wakafanya vitu kama hivyo, ndio amilu sayiati, na wao wamefanya uovu huo, basi thumma tabu, wakagundua kwamba tumekosea, wakatubia. Min ba'diha ndio hapana, thumma tabu, kisha wakatubia, min ba'diha, naam, baada ya kufanya uovu huo, wa amanu, na wakaamini. Inna rabbaka min ba'diha, hakika ya Mola wako baada ya kuamini na kutubia, la ghafuru rahim, ni msamehevu, atawasamehe na atawaingiza katika rehema zake. Na ukipata rahma, ghadhabu hakuna tena. Maana Allah asema rahmati yaghlibu ghadhabi, rehema zangu zinapoteza ghadhabu zangu. Ukipata rehema ya Allah, basi kama kulikuwa kuna ghadhabu tayari zipo za Allah, zile ghadhabu zinatoweka, hazipatikani, hazikai tena. Anasema innal ladhina amilu sayiati, hakika wale waliofanya makosa, thumma tabu, kisha wakatubia, min ba'diha, baada ya kufanya makosa hayo wakatubia, wa amanu, na wakaamini. Sasa inna rabbaka, hakika ya Mola wako, min ba'diha, baada ya kutubia na kuamini, la ghafuru rahimu, ni msamehevu na ni mrehemevu, yani atawasamehe na atawaingiza katika rehema zake. Allah atujalie katika hao. Anasema innal ladhina walladhina amilu sayiati, wale waliofanya vibaya, mina shirki, kuanzia makosa kama yale ya kumshirikisha billahi, wa fi'li almaasi, au kufanya matendo ya maasi, thumma tabu ila Allahi, kisha wakatubia wakarudi kwa Allah, bi an aminu bihi, kwa kumwamini Allah, wantahau, na wakaachana na amma kanu, na yale waliokuwa yaamaluna, wakiyafanya, min almaasi, katika maasi. Inna rabbaka ayuha rasul, hakika Mola wako ewe mtume, min ba'di hadhihi tauba, baada ya kutubia huku, warujui, na kurudi, mina shirki, kutoka kwenye ushirikina, ila imani, wakaingia kwenye imani, wa min almaasi, na kutoka kwenye maasi, ila taa, wakaenda kwenye kumtii Allah, la ghafuru lahum, ni mwenye kuwasamehe wao, bisitri, atawasamehe tena bisitri, kwa kuwasitiri kabisa, atawasitiri baada ya kudhalilika. Kule ilikuwa kuna udhalili, Allah atawasitiri sasa, hawatodhalilika tena. Watajawuzi, kwa kuwasitiri na utajawuzi na kupuuzilia mbali makosa yao. Rahimun bihim, tena ni mwenye huruma, atawahurumia wao. Walamma sakata an Musa alghadabu, wakati sakata zilipotulia, an Musa, kwa Musa, alghadabu, hasira. Pale alikuja afufurika, eh? Ndio maana alipofika kaanza kumkamata mwenzake burura burura. Sasa walamma sakata, zilipotulia, an Musa alghadab, kwa Musa hasira zikatulia, sasa kidogo zikashuka. Akhadha alalwah, akaokota mbao zake alizozitupa. Akhadha alalwaha, akaokota zile mbao zake alizokuwa nazo, Wa fi nuskhatiha, na miongoni mwa maandishi yake yaliyoandikwa mule, huda, kulikuwa kuna uongofu wa rahma na rehema. Kwa nani lakini? Lilladhina hum lirabbihim yarhabuna, lilladhina, kwa ajili ya wale ambao hum wao lirabbihim yarhabuna, mola wao wanamuogopa. Lilladhina hum, kwa wale ambao wao lirabbihim, kwa mola wao yarhabuna, wanamuogopa. Wale wanaogopa mola wao, kwenye zile mbao alizopewa Musa kuna uongofu wao mle, kwa sababu ndo kuna sheria. Akaanza kuziokota sasa. Walamma sakata an Musa alghadhabu, wakati zilipotulia kwa Musa hasira, akhadha alalwaha, akaokota mbao zake. Wa fi nuskhatiha, na miongoni mwa kopi zake, yani zile ya maandishi yake yaliyoandikwa mule, huda, kulikuwa kuna uongofu wa rahma na rehma, lilladhina, kwa wale ambao hum wao lirabbihim yarhabuna, mola wao wanamuogopa. Walamma sakata an Musa alayhi salam, zilipotulia kwa Musa alghadhabu, ghadhabu, wahadaa, na zikapoa zikatulia, akhadha alalwaha, akaokota mbao zake, allati ramaha, ambazo alizirembea, bisababi alghadabi, kwa sababu ya hasira. Wa hadhihi alwaha, na hizi mbao hizi, mushtamilatun ala alhidaya, zilikuwa zimekusanya uongofu, min adhalali, uongofu wa kuwaongoa watu kuwatoa kwenye upotovu, wa bayani alhaqi, na pia kuna mambo ya kuwabainishia haki. Wa mushtamilatun ala rahma, vile vile ilikuwa mbao zile zimekusanya rehma yaliyomo mule, lakini lilladhina yakhshawna rabbahum, kwa wale wanaomwogopa Mola wao, wayakhafuna iqabahu, na pia wakawa wanaogopa na adhabu yake. Kuna uongofu kwao. Sasa Qur'ani ikizungumza kisa, saa nyingine inakuwa inakwenda mbele alafu inarudi nyuma. Sasa anaturejesha nyuma tena Allah kidogo pale Musa alipokwenda. Sasa tunarudi hapa, tumekuja mpaka Musa kesha kwenda kuzungumza na Mola wake, keshapewa tayari Taurati kwenye mbao, kashakuja huko kuta watu wampotea, wakapapurana papurana, ina maana tayari keshapewa eh? Sasa katurejesha tena Allah hapa, anaturejesha kule wakati Musa hajenda. Sasa pale kabla vipi hajenda kule kwa Mola wake, wakhtara Musa qaumahu, alitakiwa Musa achague watu wake 70 anapokwenda kuzungumza na Mola wake, hawa wachague wale wazuri wao kama ni mashahidi wakashuhudie, asije akenda peke yake akarudi akaja akawaambia jamani, maneno ya Mungu haya nimepewa. Watakuwa hawamuelewi. Toka hapo Waisraeli wabishi walikuwa. Kwa hiyo Allah akamtaka Musa, unapokuja hiyo siku utakayokuja kuja kuzungumza na kukupa maneno yangu, chagua watu wako wale wema 70 uje nao kama ni mashahidi wako. Tuko pamoja? Musa akachagua wale maustazi ustazi wale, maana tunajua watu wake ndo kama hao shehe, ukigeuka kidogo weshatafuta balaa. Wengi wao hawakumwamini bwana, walikuwa wamemfuata kwa sababu ya kuepukana na mateso tu ya Firauna, basi ndio watu ambao akiwaongoza. Sasa akachagua wale waliokuwa kidogo wanamuelekeo elekeo wale, akaambiwa achague wale ili wawe ni mashahidi wake watakapokwenda kuzungumza na Allah, basi ende nao na wao wawe ni mashahidi. Angalau akija akiwaambia watu jamani, maneno ya Allah, akiambia Musa tukubali, hawa wa mashahidi, jamani, kweli sie wenyewe tulikuwepo, tumesikia. Tuko pamoja eh? Na naam, hawa mabwana Musa akachagua watu wazima wale mashekhe waliokuwa wana vijana, nasemekana na vijana 10, maana wale 70, na kuna riwaya sema hawakupatikana 70, wakapatikana 60, watu wazima wale waliokuwa kidogo ni wema wema, mashekhe yani maustazi kwa leo tunasema, wakapatikana 60. Kwa hiyo ikawa bado 10, naye katakiwa aende na 70, kabidi atafute vijana 10, wakachukua na vijana 10 katika wale kidogo wenye muelekeo. Kuna riwaya inasema nao walipoingia kwenye ile kundi Allah akawafanya ni watu wazima, na wao wakawa ni watu wazima. Watu wazima ya majazi jamani, eh? Maana inawezekana ukawa mtoto lakini ukawa mtu mzima. Tufahamiane. Sio kwamba ndio wanakwenda watoto wanarudi kule na mindevu wanakwendea magongo. Nao wakawa watu wazima.
Kwa hiyo wakhtara Musa, akatekeleza Musa, akachagua Musa qaumahu, akawachagua watu wake 70 rajulan, watu 70 limikatina, kwa ajili ya ahadi yetu. Tupo jamani? Akaenda nao kule katika Turi Saina. Sasa walipofika kule, Allah alichokifanya kwanza aliteremsha umudi. Umudi sio kule kwetu twaita ukole, sijui kwenu mwahitaji. Kuna siku fulani hutokezea kitu, unakuta kama moshi fulani mbinguni, unafanya mstari hivi, una rangi rangi tofauti tofauti, unakuja. Sie zamani tulikuwa tukiambiwa sijui ulimi wa malaika, sijui anakiwa nywa maji. Tukiambiwa hivyo zamani utotoni. Unafanyaje? Ukitukana unakuchukua ule, si ndio? Basi ule unaitwa umudi. Sasa Musa alipofika katika Jabal Turi, Allah aliteremsha umudi kama ule wa wingu, ukaenea kwenye mlima wa Turi wote, ukafunikwa na ule umudi, ikawa kama ni usiku wa kiza, kiza kikaingia. Musa akaingia kwenye hiyo kiza cha huo umudi, cha hilo wingu. Tunaelewana sio? Akaingia, ndio anakwenda kusemeshwa. Sasa alipoingia humo, halafu sasa ukatoka nuru, nuru kali kweli kweli, ikawa inapiga usoni kwa Musa. Nuru hiyo hawezi kuangalia yoyote, hakuna kiumbe ataweza kuangalia. Allah kaijalia mwenyewe kwa Musa, ndo akawa anaweza. Na haya kwa Mungu jamani si makubwa eh?